Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kuna kurasa za magazeti siku hii leo. Ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia sambamba kabisa na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefano Aziz Ki, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha matokeo ya mchezo hapo jana ambako Dar es Salaam Young Africa imeendelea kutoa dozi ya goli 5-0 mbele ya JKT Tanzania katika mchezo ambao uliweza kufanyika pale katika uwanja wa Azam Complex. Na habari hii inasema kama wabovu njooni nyie, kama wabovu njooni nyie, Yanga yawekwa kileleni, Yanga yakuwa kileleni. Max kama kawaida, mashabiki watamba katika ukurasa 6 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika mechi ijayo Yanga Sport Club kukutana na Namungo FC katika uwanja wa Azam Complex. Na msimamo wa NBC Premier League katika ile top 5 ambako Yanga Africa yupo kileleni akicheza michezo miwili akiwa na alama 6, huku Azam FC akicheza michezo miwili akiwa na alama 6. Simba Sport Club akicheza nafasi ya tatu akicheza michezo miwili akiwa na alama 6, huku Mashujaa wakishika nafasi ya pili akiwa na alama 4 na Geita Gold akishika nafasi ya tano akicheza michezo miwili akiwa na alama 4. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo hii ambako Singida Fountain Gate kucheza na Kitayosce majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Liti huko mkoani Singida. Na hii sasa ni zamu yake, hii sasa ni zamu yake golikipa mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Kitayosce wameshusha wengine, JKT ya chukua dozi leo hii. Unamjua mchawi wa Azam FC huyu hapa katika kurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, sio mwingine ni Jenerali Moses Phiri, na habari hii inasema Phiri avunja ukimya sakata la Robertino. Phiri avunja ukimya sakata la Robertino, asema yupo sana Simba. Try again naye aleza mazito, amtaja Ngoma na Onana katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika dada abaini tatizo la mabao Azam FC. Dada abaini matatizo ya mabao katika kikosi cha Azam FC, huku mama wa rais wa TFF Hispania agoma kula katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vicious kukosa mechi 8 katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Gazeti la Nipashe linaandika hii Yanga ya Gamondi tishio ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Max Mpia pamoja na goalkeeper wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa yupo Simon Msuva, sambamba kabisa na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Singida Fountain Gate ambaye amekwisha kujiuzuru katika kikosi hicho. Na habari hii inasema Yanga yaua 5-0 tena, Maxi apiga 2. Yanga yaua 5-0 huku Max akipiga 2, na Mtanzania aliyeganda ajitosa kuwania umisi wa UK Africa, huku Simon Msuva jiunga na JS Kabylie ya Algeria. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida Big Stars yaachana na Hans van der Pluijm. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa sambamba na mchezaji huyu wa kikosi cha JKT Tanzania katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Yanga yapiga 5 tena yakaa kileleni, Yanga yapiga 5 tena yakaa kileleni. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino ataka mechi za kirafiki, Robertino ataka mechi za kirafiki. Ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chana ateua wajumbe wapya COSOTA BFT. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens CBE ni fainali ya kibabe. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pluijm wa kwanza kuimuliza kutimuliwa ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Shomari Kapombe mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club sambamba kabisa na kocha Robertino, na habari hii inasema kazi ipo Robertino hapania makubwa, kazi ipo Robertino hapania makubwa, huko JKT Queens yatoa 16 Twiga Stars katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshindi Korosho Marathon ya 2023 kulamba milioni 4, huku mashindano ya mieleka kwanza leo hii Navi na Atletico yapiga wiki Valencia La Liga. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Tanzania leo, sasa tuweze kuziangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yupo mchezaji wa Simba Sport Club ambaye amekwisha kupewa mkono kwa kwaheri na mchezaji wa kikosi cha Azam FC Prince Domela Dube, na habari hii inasema Azam yaichapa Tanzania Prison goli 3-0. Yanga JKT la Chamazi ambako Yanga nayo imeweza kumpiga JKT Tanzania goli 5-0 pale katika uwanja wa Chamazi Complex, na mpaka sasa hivi Yanga yupo kileleni akiongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama 6 akifunga magoli 10 huku akishika nafasi ya kwanza akicheza michezo miwili, huku Simba yampa mkono wa kwaheri Peter Banda. Ukurasa 6 wa gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipa Dean Henderson kutimkia Manchester United katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema kunako siku hii leo, kuna habari picha ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Azam FC Feisal Salum Na habari hii inasema Azam FC kulikoni sasa wanaume kuwa busara mipango yao. Azam FC kulikoni sasa wanaume kwa busara mipango yao. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Enyimba Remo Stars nje mabingwa Afrika. Enyimba Remo Stars nje katika michuano ya mabingwa Afrika. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Raia Mwema linaandika Yanga ya Gamondi tishio kubwa ligi kuu Tanzania bara, ahidi msimu huu watafanya yale ambayo yaliweza kufanyika na kocha Profesa Nasreddine Nabi. Kurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Simba Sport Club so mwingine ni Robertino Vieira, na habari hii inasema Simba Sport Club wapania kuweza kufanya makubwa. Kocha Simba apewa dakika 180 huku Yanga mwendo wa 5G kwenye ligi kuu. Gamondi asema hatani, atoa onyo kwa yeyote ambaye atakuja mbele yake. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiburi cha Simon Msuva hiki hapa katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond amesaidia kukua kwa mziki wa Afrika Mashariki. Ukurasa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni habari ambayo inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari inasema Samia, sisi ni watawala ni watumishi. Sisi si watawala bali ni watumishi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakata la upigaji Mbeya, madiwani watajwa, mmoja atoroka asakwa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katiba mpya bado ya moto, katiba mpya bado ya moto. Nia ya serikali ni kutaka kutoa elimu ya miaka 3 kwa umma, yaibua mjadala mkali miongoni mwa wananchi wakiwa na mawazo tofauti. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Misuguano ya uchaguzi isivyoacha watu salama, misuguano ya uchaguzi isivyoacha watu salama. Moto wazuka kiwanda cha uchapaji Mwananchi, moto wazuka kiwanda cha uchapaji Mwananchi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kona ya Maloto, siri 11 mateso ya Samia kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Katika ukurasa 14 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Spika Tulia Ackson, na habari hii inasema sakata la bandari bunge la toa msimamo, sakata la bandari bunge la toa msimamo. Katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yaliyomo Rais Samia ahidi neema sekta binafsi ambayo azindua miradi. Rais Samia ahidi neema katika sekta binafsi azindua mradi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 19 gazeti la Nipashe linaandika kesi ya mauaji ya dada ya bilionea Msuya, shahidi tulikagua nyumba ya mke wa Msuya hadi usiku wa manane. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikokotoo mafao chaibua hoja bungeni, kikokotoo cha mafao chaibua hoja bungeni, na Moses Phiri avunja ukimya sakata na Robertino. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa siku kiundani zaidi. Askari polisi sita mbaroni tuhuma za mauaji kwa risasi. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa Na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika sherehe za Kizimkazi huko Zanzibar, na habari hii inasema Spika atoa msimamo mjadala wa bandari. Spika atoa msimamo mjadala wa bandari, asema bunge limemaliza kazi, idadi kupelekwa utaratibu mwingine, ataka bunge waendelee kupokea maoni ya wananchi. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbaroni kwa watuhumiwa kuiba pikipiki tatu za serikali, huku Rais Samia aweka jiwe la msingi siku ya milioni 60 600 yajengwa na NMB. Watu watatu wanyongwa kwa shambulizi la mabomu nchini Iraq. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu waziri aagiza DAWASA iunganishe maji kwa mkopo, huku Mwigulu serikali kuendelea kulinda thamani ya shilingi, na LHR yatoa ushauri mchakato wa katiba. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haya ndiyo yameadhinishwa katika mkutano wa TDC, Rais Samia alivyokuza demokrasia. Ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia, tutumieni fursa za mapinduzi ya viwanda, huku aita wawekezaji hoteli ya taja mvuto vya Zanzibar, kagua azindua miradi, asifu mama kuokoa wajawazito watoto, azishukuru NMB CRDB miradi ya shule pamoja na miradi ya soko. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yapata nafasi 100 1,000 katika mkutano wa mfumo wa chakula. Tanzania yapata nafasi 1,000 mkutano mifumo ya chakula. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yaeleza bunge mambo 7 kulinda shilingi. Spika azuia mjadala wa bandari bungeni. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Housegirl aliyeahidiwa milioni 50 mauaji dada bilionea Msuya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yafundisha amani kwa bunge maziwa makuu. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAMISEMI ya bana madedi watano maagizo lishe. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge laeleza faida ya kikotoo cha wastaafu. Ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba kabisa na Rais wa Zanzibar, na habari hii inasema katiba mpya ya kuwakutanisha viongozi wa stafu, katiba mpya kuwakutanisha viongozi wa stafu. Mbarawa amtaka mkandarasi aongeze kasi katika ujenzi wa barabara, na Rais Samia ameunganisha bosi mpya usalama wa taifa. Kamati ya bunge yaridhia ujenzi wa soko jipya la Kariakoo. Mkutano 12 wa bunge kuanza leo, wabunge kupokea taarifa ya spika. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi wa serikali, na habari hii inasema REA watamatisha tatizo sugu la umeme vijijini. REA watamatisha tatizo sugu la umeme vijijini. Katika ukurasa 12 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Profesa Gazeti la Machinga sauti ya Nyonge linaandika Profesa Mbarawa ataka spidi miradi ya barabara, awataka wakandarasi kuweza kuongeza taaluma ya mitambo ili kazi ianze kwenda kwa haraka. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, TBC na Spika, tuambieni mapungufu toleo letu namba 162. Bunge la Chota aomba serikali kutoa elimu matumizi bora ya viuatilifu. Katika ukurasa 6 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yashukuru China kwa kuweza kutoa fursa za kufadhili wanafunzi 30 kutoka DIT. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana na kitendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema, muungano na kitendo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inasema Kachero mkuu mpya huyu hapa, Kachero mkuu mpya huyu hapa ni mbobezi wa ukachero diplomasia, alianza utumishi wa umma mwaka 1977. Uzoefu ubobevu wake kuimarisha hii taaluma ya usalama wa taifa. Katika ukurasa 22 ukurasa pili wa gazeti hili la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi Karume aibua mapya, agoma kutaka rufaa, adai bado ni mwanachama hai wa CCM, huku Butika afunguka mazito, akerwa na uvivu wa vijana wa kuwagomeana baadhi ya majukumu katika ngazi za serikali, huku msimamizi wa mirathi anusurika kuuawa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. STAMICO yafanya maajabu, huku Samia aweka jiwe la msingi shule ya NMB, wakuu wa nchi 17 kukutana makao makuu kujadili chakula Dar es Salaam. Katika ukurasa 6 wa gazeti Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Kizimkazi Festival 2023, Rais Samia akumbusha majukumu kwa viongozi. Kizimkazi Festival 2023, Rais Samia akumbusha majukumu kwa viongozi, asema wasaidizi wake ni watumishi wala si watawala, wahangaike kila wawezavyo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto za wananchi. Wataka watu kuwa watumishi, kuacha maneno, watoe nafasi kwa viongozi, waweke wazi ili kuweza kuwatumikia vyema wananchi. NMB yapongezwa ujenzi wa school, mtendaji mkuu asema ni utekelezaji programu ya uendelezaji wa jamii. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge latoa hofu uwekezaji wa bandari, spika asema maoni yataendelea kutolewa, lakini pia wameweza kusitisha mjadala katika bunge la Tanzania. CCM ni kimbilio la viongozi, tatueni kero, Mjema funguka. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askofu mkuu mteule Msalaula afunguka. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi 6 mbaroni tuhuma za kujeruhi, huku Rais Samia atoa ajira 17,000 kada za afya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkakati waanikwa kuleta mageuzi kilimo cha viungo. Katika ukurasa 7 gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha na inasema kikosi cha Twiga Stars chawekwa hadharani kupigwa kambi Septemba 7, huku Robertino anahitaji mechi mbili tu za kirafiki. Ukurasa 22 Wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Gamondi tishio kubwa, waahidi kuweza kufanya makubwa, lakini pia wasema watalitetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia watafanya makubwa kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2023 24. Kukumbusha ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada kwa lugha rahisi, naweza nikasema hii ni tamati ya dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Martin Sanga, wengi hunipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine pa mahuu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.